Okay. Bana mtazamaji wa 7 Media, leo tumepata nafasi ya kupiga story na moja kati ya wameneja wakubwa sana wa Singeli nchini Tanzania, ni Meneja Kandoro. Bana, habari ndugu yangu?
Poa, inakuwaje?
Kwema kabisa.
Mzima wa afya kabisa.
Naona Singeli sasa hivi ndio iko on fire.
Yes.
Hii nguvu ambayo tunaiona kwenye Singeli tuliwahi kuiona pia ikitumika kwenye comedy na baadhi ya sekta zingine kwenye upande wa sanaa. Lakini mwisho wa siku ikapotea. Labda kwa upande wako wewe kama meneja, tuambie chochote kuhusiana na hii consistency ambayo ipo. Je, tutaendelea kuona Singeli ikiendelea kuwa hivi au kuna vitu tena hapo vitakatokea?
Kwanza ni maono. Unajua sisi tumeanza kuona kwanza. Yaani hichi kilichofanyika sasa hivi nyie watu wanaona sasa hivi Singeli inaonekana kwa sababu sisi tumeanza kuiona kabla haijaonekana. Almost karibia miaka 15 nyuma. Na tuna mchoro wa zaidi wa miaka 15 mbele. Kwa hiyo unachoona kinachotokea ni sehemu ya program, ni sehemu ya mikakati. Ujue watu wengi wanadhani ni vitu ambavyo vinajitokeza tu. Hapana, watu wametengenezwa, watu wametengeneza, tuna misingi, tuna namna ambavyo tumeweka. Kwa hiyo sisi huu ndo mwanzo na tumeondoka. Yaani picha ni kwamba mchezo wa mwisho kila siku nasisitiza kwamba Singeli ndio italeta Grammy hapa Tanzania. Yaani kila siku nasema italeta Grammy, hakuna mziki mwingine wowote Tanzania hii utaleta Grammy zaidi ya Singeli.
Okay.
Na hiyo ni very true and is very soon.
Na kwa unavyotazama labda ni msanii gani ambaye unaamini kwamba atakuletea Grammy hapa Tanzania kwenye upande wa Singeli?
Msanii specifically, unajua sina msanii ambaye anaweza kusema either ni Sholo Mwamba au Dulla Makabila au Dogo Paten au Manifongo au Sergeant. But what I love the most ni kwamba najua mziki utaleta tuzo na kuna mwanamziki ataleta tuzo. Uzuri ni kwamba uzuri sasa hivi Singeli ndo tunaongoza kwa kuzalisha mastaa. Kama if you know that.
Okay.
Yaani ndo mziki pekee ambao, na hii tafsiri yake ni nini? Kwamba huu ni mziki wa Kitanzania wa watu wengi. Kwa ndo maana mastaa every day wanazalishwa. Juzi tu katoka Joy Combat, kaja Jeti, kaja Sergeant, kaja Pattern. Kwa hiyo unaweza ukaona mfululizo wakati miziki mingine imekaa inaangalia. Kwa hiyo sisi ni kwamba tuna nguvu na huu ni mziki wa Kitanzania, very organic music. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunazalisha mastaa na hatujui star gani katika hawa wanaozaliwa nani anaweza kaleta tuzo ile kubwa kabisa, kwa sababu leo tunaona Pattern katoka juzi tu, lakini kuna tuzo tayari anawania sasa hivi. Kwa hiyo hii yote ni mafanikio kwa mara ya kwanza. Kwa hiyo we are very proud, lakini kikubwa tunaongeza mikakati, lakini pia tunatoa wosia kwa Watanzania waubebe huu mziki, waufanye uwe ni ajenda.
Okay, sawa.
Umeelewa?
Na labda kwa upande mwingine kile ambacho kilikuwa kiendelea kwenye mitandao ya kijamii tunaona Dogo Paten na Mdogo Sergeant, kama kuna vitu vilikuwa vikiendelea kupitia mashabiki kwenye upande wa mitandao ya kijamii, una nini cha kuwaambia labda wadogo zako, wewe kama meneja, lakini pia wewe ni kama kaka kwao?
Yes. Kwanza kama naendelea katika mtazamo mzuri wa kibiashara wa keep it. Mi hatutaki kuona watu wameshikana ngumi, wameshikana mapanga, lakini beef, kutoelewana, na kama inachagiza biashara, kimsingi kwanza inachagiza biashara. Ndio maana hata swali linaulizwa hapa. Kwa mimi naona mtindo huu ni mzuri kwetu kwenye game, unaleta faida kubwa as long kwamba wao wanabishana kwa maudhui, kwa content na kuhakikisha kwamba brand zao zinaendelea kuwepo. Umeelewa? Siku zote tunaona mipishano inaleta hamasa kwenye biashara. Kwa hiyo wao wamekuwa ni hamasa mojawapo kubwa na wamefanya watu wengi wa pay attention na kuanza kutoa jicho kwenye mziki wa Singeli. Kwa hiyo kwetu hii ina faida kwenye mziki, ina faida kwao kibiashara, lakini siende ikawa too personal. Yes.
Okay.
Yeah, hilo ndo langu.
Bana, mimi nashukuru sana kwa mtazamaji wa 7 Media ambao umefuatilia mwanzo mpaka mwisho. Nilikuwa na meneja Kandoro. Bana, asante sana kaka.
Poa, na ya mwisho nataka niwaambie watu ambao haijuagi, Baba Levo mimi ndo meneja wake wa kwanza. Yaani Baba Levo mimi ndo nimemanage.
Acha bwana.
Serious. Ukimwambia, eh?
Na mliachia ngoma, mlifikia mafanikio hata kidogo?
Baba Levo watu wanashindwa kuelewa Baba Levo. Unajua kwa nini mimi napenda muziki sana ambao very organic, una alama za Kitanzania. Moja ya sound ambayo Baba Levo anayo is purely from Tanzania. Yaani ukisikia sauti yake, aina ya muziki alikuwa anafanya ni muziki ambao you'll never find. Kwa sasa hivi anavyopiga mapiano na kama tu kanajivuruga yani. Lakini mimi yani ukimsikiliza Baba Levo yule wa yala yala ile, yule angeendelea Baba Levo yule, naye kuna some point angetukufisha somewhere.
Lakini kwa nini sasa mkaacha kufanya kazi?
Unajua Baba Levo baadaye akabadilisha badilisha, hakuwa serious. Unajua Baba Levo hajawahi kuwa serious kwenye muziki. Amekuwa na vitu vingi anafanya, na sasa hivi amekuwa na mambo mengi anafanya, comedy nini, lakini anadhani ana lose tu ile focus. Hajaamua kwamba kweli nataka kuwa Baba Levo anayefanya muziki. Lakini siku atapoamua kufanya muziki, wasanii wengi watasubiri. Ana kitu, ana very unique sound, ana maidia makali, ni msanii mkali sana.
Bwana, hiyo exclusive tumeipata kutoka kwa meneja Kandoro. Bwana, asante sana kaka.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Haya, poa. Na kesho kuna tukio gani? Tumeambiwa kuna tukio la show ili pia unaweza kutuzungumzia kidogo?
Of course kesho tuna tukio kubwa sana linaitwa Boiler Room ambao Singeli Vibe. Boiler Room ni tamasha kubwa, ni live streaming program ambayo ni concert ambayo inakuwa inaonyeshwa live kwenye TV ambayo ni Boiler Room TV ambayo imeanzishwa 2010 London. Ni ma event yanazunguka dunia nzima, New York, Cape Town, sijui London, Berlin. Kwa for the first time imekuja Tanzania. Ni platform kubwa kabisa ya kidunia.
Okay.
Kwa hiyo wasanii ambao wana average ya watazamaji milioni 200 plus. Kwa hiyo unaweza kuona, kwa hiyo wasanii watapata nafasi ya kushiriki kwenye Boiler Room kesho, wajue kwamba watu milioni 200 plus wanawaangalia duniani, na ndio sehemu ya kufungua milango kama alivyokuwa anasema Traveler kwamba ndio sehemu pekee ambayo imefungua milango yake mingi mpaka leo anatua zimejezana za Europe, za America, za wapi. Na uzuri pia sisi mwezi huu Juni tunasafiri na Manifongo, so umeelewa, tunaenda kuna kisiwa kinaitwa La Reunion kiko Mauritius hivi, lakini mwezi wa 7 pia Manifongo anaenda Toronto. Kwa hiyo unaweza ukaona vitu vinavyo
Kwa tafsiri ni kwamba Singeli, watu wasanii wa Singeli ni wanasafiri sana, madili ni mengi kuliko.
yani wasanii wa Singeli they are everywhere now, they are global artists. Unaweza kumkutana, kuna watu sasa hivi tunazungumza wako Berlin, kuna watu wengine wako kama hivyo wako Afrika, wengine wako South Africa. Kwa na hii ni sign kwamba huu ni mziki wa dunia. Na huu ndo mziki wa pili au wa tatu wa Kiafrika unaenda duniani baada ya mapiano, Afrobeat na Lingala. Huu ndo mziki wetu mwingine. Mimi nafahamika kama Meneja Kandoro, ni meneja wa mziki wa Singeli na wasanii wa Singeli. Ni mtu ambaye tumekuwa tunapush mziki wa Singeli pamoja na Abbas na Derek kutoka Nyegenyege. Tumekuwa tunashirikiana, lakini kubwa ambalo limetuleta leo ni show yetu ya kesho amini Boiler Room, kwa sababu Boiler Room ni show kubwa za kimataifa ambazo zinafanyika duniani kote, zinazunguka, umeanza London huko Berlin, umeendelea South Africa. Kwa hiyo for the first time inafanyika Tanzania. Kwa hiyo watu wengi hawafahamu Boiler Room ni nini, lakini kimsingi kwa sisi ambao tunataka kwenda kimataifa, Boiler Room ni show kubwa ambayo dunia inaifahamu vizuri sana. Kwa wale wasanii ambao watapata nafasi ya kuperform kesho, jua dunia inawatazama. Na kama alivyosema basi kwamba tumejaribu kubalance wasanii wote wakubwa, wakati na wadogo, lakini katika misingi kila mtu kwenye ufalme wake. Kwa tunaona tutakuwa kuna kina MC Zo, tutakuwa kuna DJ Traveler, wakina Dulla Makabila. Kwa hiyo nia na mazumuni ni kuhakikisha kwamba wasanii katika kada zote, wale wa mainstream, wa katikati, wenye nguvu Uswahilini, wote wanakuwepo kama kina Msakadele na nini. Kubwa ni kupeleka mziki wetu duniani. Kama tunavyofahamu, serikali tayari imeutangaza huu mziki ni miongoni mwa alama za Tanzania. Kwa hiyo na sisi tunazidi kuupa nguvu kwa kupitia partners wetu wa ndani na wa nje kama Nyegenyege, kuhakikisha kwa pamoja tunaenda mbali zaidi. Kwa kwetu hii ni kama sherehe kubwa ambayo inafanyika for the first time Dar es Salaam, Tanzania. Kwa hiyo sisi tuko very excited kuona kwamba watu waje kwa wingi, umenelewa, pale Tip Top, kwa sababu sisi dhumuni la sisi kuwaleta wale watu ni kwamba pia partners kuja ni kuonyesha nini kinafanyika kwenye Singeli, lakini haiwezi kufanyika Singeli bila kuwa na audience ambao ni Watanzania wenyewe ambao ndio wenye Singeli yao. Kwa hiyo tungetamani Watanzania wajitokeze kwa wingi, waje wa kuona vipaji vya Singeli, lakini hii ni platform ambayo tutaiona duniani. Kwa hiyo sisi tuje tufanye vizuri, wasanii wajipange, najua kina Msaka, kina J Traveler wako vizuri kwa ajili ya kesho. Jamani, kesho ni siku nyingine ya kuweka alama kubwa katika muziki wetu. Kwa hiyo bwana, mimi nawakaribisha sana Watanzania. Kama tunavyosema Singeli to the world, tuko na Singeli Movement, UBT, Kandoro Baba pamoja na Nyegenyege. Tunataka hii Singeli iendelee kukua na ifike kwenye global stage kama ambavyo imekuwa ni ndoto yetu ya kila siku. Kwa hiyo wasanii wetu msituangushe, tunaomba, lakini mashabiki zetu popote mlipo, kesho tukutane Tip Top ili tusherekee sherehe kubwa na ushindi mkubwa wa Singeli tena kwa awamu nyingine pale Tip Top kupitia Boiler Room Singeli Vibe. Kwa hiyo nawakaribisha sana, karibuni sana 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 sana.